إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا ما هم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe makosa yetu na atuongoze katika kufanya kheri, na atuepushe na maradhi yaliyoingia katika ulimwengu wetu, awarehemu waliokufa, awasamehe dhambi zao, na sisi asitufishe isipokuwa ameturidhia. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku ya Ijumaa, kwani ni katika jambo moja ambalo lina fadhila kubwa sana. Ndugu zangu, tukiendelea na mazungumzo yetu yanayoelezea kuhusu kuenea kwa zinaa katika jamii yetu, tumezungumzia kuhusu suala la teknoloji, tukaizungumza TV, tukaizungumza simu, na tumezungumza pia kuhusiana na suala la faragha. Watu kuwa faragha ni katika jambo ambalo ni baya sana, na tumejaribu kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuyazungumza, japo huwezi yamaliza maneno haya katika njia hizi. Lakini leo tutajaribu kuzungumza katika jambo jingine ambalo ni moja ya sababu kubwa ya kuenea zina, na jambo hili ni kina baba, wazee, wanaume kushindwa kubeba majukumu yao katika majumba. Ndugu zangu katika imani, tukitaka au tusitake, Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia sisi wanaume, arrijalu qawwamuna ala nisa, hili ni jukumu ambalo sisi tumevalishwa nalo. Kwa bahati mbaya sana, wanaume wengi sana wametafsiri arrijalu qawwamuna ala nisai kwamba huu ni ufalme, ni ubwana, ni utukufu, wao ni kunyenyekewa, ni kutoa amri, ni kupiga watu, ni kutukana watu katika majumba, ni hivi. Lakini kumbe si hivyo. Hii maana yake ni kwamba wewe ni msimamizi wa familia, ni msimamizi wa kina mama, ni msimamizi wa wanawake, ni kuhakikisha kwamba unawasimamia katika maadili mema, unawaongoza, unawaelekeza, unawafundisha. Hii ndiyo maana yake. Ndugu zangu, dunia yetu ya sasa hivi watoto wengi wameharibika, wanawake wengi wameharibika kutokana na wanaume kushindwa kubeba majukumu yao na kuwaacha kina mama wakihaha na watoto wao katika kila nyanja ya maisha. Ukija ukiuliza, asilimia zaidi ya 90 ya wanaume hawawajui hata waalimu wa shule wanaosomesha watoto wao, hawawajui hata waalimu wa madrasa wanaosomesha watoto wao, wala hawana mawasiliano nao. Yote haya wameachiwa kina mama. Mama ndio anayejua mtoto asoma shule gani, ndio anayejua mwalimu wake nani, ndio anayejua amefika nyumbani muda gani, ndio anayejua ametokaje nyumbani, ndio anayejua homework zake, ndio anayejua kila kitu. Hili limepelekea kwamba kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alitubebesha sisi dhima hili kwa kufahamu udhaifu wa wanawake. Katika moja ya udhaifu walionao wa wanawake ni kuwa na huruma. Wanawake maumbile yao wameumbwa kuwa na huruma. Ndio maana ukaona wewe mwanamume waweza ukamuudhi mwanamke na ukarudi kwake na akakusamehe. Lakini wewe mwanamume waweza ukaudhiwa na mwanamke na ukaombwa msamaha na mwanamke na ukakataa kukubali msamaha wake. Sasa ndugu zangu kina baba, jambo hili limepelekea kuwa ni moja ya sababu kubwa mno Ya kuenea kwa zinaa katika jamii, kwa sababu sisi kina baba hatuwajui mabinti zetu wala vijana wetu katika majumba yetu kwamba wameingia saa ngapi, wametoka saa ngapi, wamevaa nguo za aina gani, wamenyoa nywele za aina gani, wamefanya lolote. Baadhi ya watoto wa kike wapo katika majumba na watoka na wakaingia katika majumba kwa mida ambayo wao wenyewe wanataka, wanafanya mambo wanayoyataka, lakini mababa hawana habari na mambo haya kabisa. Na kwa bahati mbaya, kwa kuyadharau haya, imefika mahali hata lile jukumu la malezi ambayo tumeelekezwa na dini yetu tumelitupa na tumewaachia kina mama. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutuelekeza malezi ya watoto wetu alitufundisha akasema, watoto wanapofika umri wa miaka 7, alimuhu bisaba, wafundisheni watoto. Watoto wakifika miaka 7 watakiwa wafundishwe kujua dini yao, kujua tabia zao, kujua swala zao, kujua saumu zao, kujua mambo yao ya namna hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watoto hawa wakifika miaka 10, wadhribuha li ashara, wakifika tu miaka 10 watoto hawa kama watakuwa ni wakaidi wa kufuata mambo haya wachapwe. Lakini sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaelekeza kwamba mabinti wanapofika umri wa miaka 10 watenganishwe baina ya wao na watoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike akishafika umri wa miaka 10, anything anyhow can happen, lolote linaweza likatokea kwake. Watoto wa kike ubalighi wakiwa na miaka 9, miaka 10, 11, 12. Kwa hiyo mtoto wa kike akishafika umri ule ni lazima ajitambue kwamba ye ni mwanamke, lazima atenganishwe kuanzia na ndugu zake pale nyumbani. Sasa sisi kwa sababu hatubebi majukumu yale, tumewaachia kina mama majukumu yale. Saa nyingine kwa sababu kina mama wanachukulia mambo katika namna ya wepesi, utawakuta watoto wa kike wanazoeana na watoto wa kiume kutoka katika majumba, katika mashule, katika barabara, katika mitaa. Inawajenga mazoea ya kuona kwamba wao ni jambo la kawaida kabisa hili, mpaka wanapokuwa watu wazima. Sasa wao wanaona kuwa pamoja na watoto wa kiume ni kitu cha kawaida sana. Hapa ndipo yanapoanzia matatizo, kwa sababu wewe baba hubebi majukumu yako katika nyumba. Hata binti yako anapokuwa na jambo lolote, kama kuna mtu anayemkosea, kama kuna mtu anayemfanyia jambo la kinyume, kama kuna mtu anayemtongoza, mtu huyu utakuta wewe hufahamu lolote, kwa sababu mtoto wa kike hana nafasi ya kuja kuzungumza na wewe kama mzazi. Ndugu zangu, matukio mengi sana yanatokea. Kuna binti mmoja ambaye nimewahi kusikia kisa chake kikielezwa kwamba alikuja nyumbani akaposwa. Baada ya kuposwa huyu binti, kwa haya mambo sasa ya kina mama na wanawake haya, yule bwana aliyeposa, kwa sababu ashakuja ashaposa, sio ashafanya hivi, yule bwana akaomba namba ya simu. Baada ya kuomba namba ya simu, kwa sababu sisi wazee tuna tabia ya kwamba mambo haya, mambo ya kina mama watajua wenyewe, watafanya hivi, mambo yote wameachiwa wao. Sasa yule alipoomba namba ya simu, yule si shangazi yake, si mama yake, si dada yake, akaja kwa huyu mama yake huyu akaomba, ikachukuliwa namba ikapelekwa, wakawa wanafanya communication, wanawasiliana. Katika kuwasiliana wale watu, yule bwana amekwenda amezungumza, mwisho amepigiana na mavideo call, alikuwa mtoto wa kike hataki, ameshawishiwa, kwani mimi bwana si nishakuposa, mimi nishakuwa wewe ni mchumba wangu, kwani shida iko wapi? Ameenda amefikishwa mahali, nitumie picha yako, fungua kifua chako nikuone, nataka nilione tumbo lako, nywele zako zikoje. Tangu alikuwa hataki hataki hataki, lakini kama wanavyosema Waswahili, kinolewacho hupata. Mwisho kwa tashwishi za yule mtoto wa kiume, mtoto huyu wa kike amekwenda amefungua kifua chake, yule bwana kumbe anamrekodi, amefungua tumbo lake, amefungua nywele zake. Mwisho yule bwana ameanza kumwambia, sasa mimi nimeshakuona kila kitu chako, kuna kipi cha zaidi? Mimi na wewe tufanye tu, si ni wachumba? Binti akikataa, mwambia ngoja nikuonyeshe. Anaanza kumtumia video, anaanza kumtumia picha, mwambia waziona hizi, Nitazichukua hizi nitazisambaza kwenye ma Facebook, ma Instagram, manini, kama hukubali kufanya na mimi. Ameenda mtoto wa kike kwa uoga, hawezi kumkabili baba, hawezi kumkabili hivi, ameingizwa na yule bwana, amekwenda amefanya naye vitendo vya ajabu mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho yule bwana amemgeuza huyu mtoto wa kike, anamuuza. Anamwambia bwana, unamtaka huyu binti? Yeye namtaka, mimi nitakuletea. Akimleta wewe utafanya na huyu, kama ukufanya nitazirusha zile picha zako. Na siku ile ulipokuja nyumbani ukalala na mimi, nilikurekodi mimi kwenye kamera. Anamtumia huyu binti. Sasa hivi amekuwa ni mtoto wa kike ambaye anajiuza barabarani. Hasa dhima kubwa tunalo mababa katika usimamizi wa majumba yetu. Ni lazima tufike mahali tubebe majukumu. Kina baba tufahamu watoto wetu wanaishi vipi, wanasoma wapi na nani, mwalimu ni nani, anakaa katika madawati ya aina gani, shule inayosomwa ikoje, nguo wanazovalishwa ni zikoje. Watoto wa kike wanatoka, oh, shule leo sijui kuna picnic, leo shule sijui kuna trip, leo shule. Mababa hatutaki kujua lolote. Mambo haya kina mama wakishamaliza yamekwisha. Hii ni moja ya athari kubwa ambayo imewachukua watoto wa kike ikawazoesha kuingia katika mambo ambayo mpaka wamefika mahali wameharibika, wana watoto wa kiume na wa kike wameingia katika zinaa, wameingia katika uchafu. Na hili tutakwenda kuulizwa wanaume, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, kila mmoja wetu katika sisi ni mchungaji na kila mchungaji atakwenda kuulizwa kwa kile anachokichunga. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wanaume kamili wenye kusimamia majukumu yetu katika majumba, wenye kuwafuatilia watoto wetu, wenye kuwajua mabinti zetu wanaposoma, wanapolala, wanapotumia teknoloji hizi. Watoto wana makompyuta, wana masimu, wana mahivi, wanatumia majumbani, kuna mawifi, watu wanatumia katika njia ambazo si nzuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu, awaongoze watoto wetu, atusamehe madhambi yetu, atujalie wenye kufuata yale tunayoambiwa na tukayasikiza na tukayafuata. Pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika Ramadhani kwa salama na afya njema. Namuomba Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi yaliyoingia katika dunia yetu ili tuweze kufanya ibada zetu kwa furaha na kwa raha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum.